Swala la Bumbuli, napenda niseme tu kwamba Bumbuli mfanyakazi wa klabu ya Young Africans ambaye alifungiwa, nasema kwamba tumekata rufaa kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na maelezo mengi siwezi kuyazungumzia kwa sababu swala hili kwa TFF na ni matarajio yetu kwamba makubwa kwamba yatapewa majibu. Lakini kwa nini nimelizungumzia hilo? Chimbuko lake kubwa lilikuwa ni kwa mchezaji Morrison, ambapo sisi kama klabu ya Young Africans kama mnavyofahamu tulishapeleka maelekezo yetu kwenye shirikisho la mpira miguu, complain, malalamiko kwamba tuna wasiwasi na mkataba wa mchezaji Morrison, wote mnafahamu. Lakini mpaka leo hii tunavyozungumza, ndugu zangu, hakuna majibu. Sisi tumepeleka kwa barua, tukapata majibu ya barua kwamba tumepokea, lakini mpaka leo hii swala hilo halijazungumzwa. Sasa unakuja kushangaa swala la wahusika wengine wa pembeni linazungumzwa na kutolewa majibu hapo hapo, lakini swala la mlengwa wa jambo hili hakuna majibu, wala hakuna kuitwa kwenye kamati, wala hakuna kuambiwa. Tazamani, mkataba feki uko pale. Sasa tunaomba tupate majibu ya kwamba tuitwe, tuthibitishe kwamba kweli kuna mkataba feki, maamuzi yatolewe. Tunamaliza ligi, hakuna maamuzi yote ambayo yametolewa, hata sisi kuitwa kuja kusema kwamba Yanga tunaomba basi mtoe uthibitisho wa huyu mchezaji. Lakini sambamba na hilo, kama mnakumbuka, kamati ilisema arudishe fedha kwenye klabu ya Young Africans. Kamati ilisema arudishe fedha kwenye klabu ya Young Africans. Hadi leo hii hakuna maelekezo yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba Morrison analipa au ameshalipa kwao au atalipa. Lakini likitokea swala la Yanga, unasikia mtakata kwenye gate collection on the spot, no, hakuna mjadala kama Yanga anadaiwa si na nani na nani kwenye gate collection. Sasa tunajiuliza sisi tunatakiwa kweli tuwe katika ligi hii au hii ligi haitufai? Kwa hiyo tunasema kwamba ni vizuri tuje kwenye public tuzungumze haya mambo, hatuwezi tukawa tunavumilia. Lakini kikubwa ni kwamba tunaomba majibu ya swala la Morrison, tunaomba rufaa yetu ya mfanyakazi wetu Bumbuli, mambo ya siku hizi, lakini tuna pending issue nyingi ambazo tutazizungumzia katibu, lakini nasema kwamba mwisho wa siku tunataka fairness. Kwa kumalizia, kwa upande wangu napenda niseme kwamba